Nasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni usiotikisika, wakaa na hata na milele. Wote wanaomtumainia Bwana majira ya asubuhi, natangaza kwa habari za Mungu wa Israeli, natangaza kwa wema wa Bwana wa majeshi. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni usiotikisika, wakaa na hata na milele. Kama milima inavyozingira Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozingira watu wake tangu sasa na hata na milele. Asubuhi njema kabisa, wacha Mungu akusaidie katika kumtumainia yeye. Wacha Mungu akusaidie kabisa katika matumaini yake. Wacha Mungu akupiganie katika hatua za baraka zake. Pasiwe na hata na mmoja atakayepoteza nafasi ya baraka hizi. Pasiwe na hata na mmoja atakayetembea katika hatua ya kulia tena. Utakapotembea kwa hatua ya miguu yako juma hili, Bwana anapokanyaga popote unapokanyaga nyayo za miguu yako, pokeeni baraka za juma. Pokeeni baraka za juma hili. Popote mtakaloliguza kwa mikono yenyu, neema ya baraka ikae juu yenyu. Kibali cha Mungu kiwaongoze. Nasema hivi, wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni ambao utatikisika, wakaa na hata milele, kama milima inavyoizingira Yerusalemu. Natamani Bwana akuzingire juma hili. Natamani uzingirwe na Mungu wa Israeli. Bwana wa majeshi akutende jambo jipya. Kuna vitu vimekosa kwenda sambamba, lakini Bwana akiwa na wewe utaonekana umebarikiwa kwa hatua zako zote. Juma lako litainuliwa. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni usiotikisika, wakaa na hata milele. Bwana akupe kibali cha watu wasiotikisika. Ndiyo unapitia hali nzito sasa, lakini pokeeni kibali cha watu wasiotikisika. Ndiyo mnapitia hali mingi ya kuteseka kwa wakati huu, lakini pokeeni kibali cha watu wasiotikisika, ya kwamba umebarikiwa uingiapo na tena utokapo. Juma hili unakubalika mbele za Mungu, ya kwamba tangu sasa na hata na milele, ya kwamba kuanzia sasa na hata hatua za kusonga mbele, pokeeni kibali cha Mungu wa Israeli katika jina la Yesu Kristo.